Kusema kweli mimi nampenda sana rafiki yako.
Unapoiweka hakuoni mtu yoyote.
Karibu.
Karibu ya nini? Nimefuata kodi yangu.
Ah, samahani kiongozi. Unajua sio kwamba mimi sitaki kulipa kodi, kwa sababu kulipa kodi mimi ni wajibu wangu. Ila unajua hapa katikati nimekuwa napitia changamoto kadhaa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama inawezekana unipe walau siku 3 tu niweze kuitafuta hiyo kodi. Nakuomba sana.
Nikupe siku 3? Yaani hiyo siku moja tu yenyewe sikupi. Nimefuata kodi yangu, nigee kodi yangu niondoke. Wewe unajua hii nyumba imejijenga yenyewe hii. Nimenunua matofali, nimenunua simenti, watu wamejenga, nimewalipa watu. Nimetumia pesa ngapi unajua paka kuijenga hii nyumba? Siwezi kukubali iko kitu. Naona sasa unaniletea habari za nywinywi au nyunyunyi. Sitaki kusikia habari za nywinywi wala nyunyunyi. Nipe kodi yangu niondoke. Sawa?
Mimi hilo nalijua mkuu, ndio maana najaribu kukuomba kwamba walau siku 3 tu mimi zinanitosha, nitaihangaikia hiyo kodi na naamini kabisa nitaipata, nitalipa.
Ah, hela una, si ndio? Sasa nisikilize kijana. Nakupa masaa 12. Niyo nimeipata kodi yangu. We miezi 7 hujanigea kodi mpaka leo. Nimekwambia masaa 12 nakupa, huo umeniletea kodi yangu au nipigie simu nije niifate. Yakipita masaa 12 nimekuja hapa sijapata kodi yangu na kuhamisha.
Sasa masaa 12 mimi kiongozi, hela nitaitoa wapi? Jaribu kunisikilizia basi walau siku 3 tu. Mimi masaa 12 mimi nafanya kazi wapi ndugu yangu? Walau siku 3 tu mimi zinanitosha. Siku 3.
Ndo nishakwambia nisipoikuta kodi yangu na kuhamisha.
Mm. Oh. Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Haya. Mm-hmm. Mm. Ah, hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Kazini hali sio shwari, nimetimuliwa.
Kakaangu, naomba nisamehe, ni bahati mbaya.
Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi?
Kaka,
Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki?
Mungu wangu, nimemwagia kaka watu maji.
Chozi, haki tatolewa wapi? Haya. Mm-hmm. Mm. Ah, hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Kazini hali sio shwari, nimetimuliwa. Ah, mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa. Kazini hali sio shwari, nimetimuliwa. Mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa. Ugumu wa maisha ndo nasababisha tunadhalilika. Hata hivyo nipo tayari, nimejitoa kupona au kuzikwa. Ugumu wa maisha ndo nasababisha tunadhalilika. Hata hivyo nipo tayari, nimejitoa kupona au kuzikwa. Umasikini, yeah, yeah, yeah.
Shalini, yeah. Umasikini, yeah. Kwani nimeandikiwa mimi, yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Oh. Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi. Nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi. Nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Kazi ni hali so shwari, nimetimuliwa. Ah, mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa. Kazi ni hali so shwari, nimetimuliwa. Mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa. Ugumu wa maisha ndo nasababisha tunadhalilika. Hata hivyo nipo
Samahani jirani. Hivi ni vitu vyangu. Unaweza ukaniambia nani amevitoa hapa nje?
Mimi ndo mwenye nyumba yako. Mimi ndo nilokabidhi chumba. Yaani usimuuliza mwenye nyumba yako na niuliza mimi. Yaani kumbe kukaa kote hapa unadaiwa miezi 7. Huna hata aibu we mkaka. Umeambiwa nyumba na kaburi ya babako. Mbona makubwa haya? Yaani ni unavyotaka na kuingia mimi, unajua unamiliki bomba la vyombo, kumbe unamiliki hivyo. Vislesi na visufuria mbili. Una hata aibu mwanaume mzee, mpaka aibu. Maskini ya Mungu yamekukuta. Sasa sikia, aliotoa hapo ni mwenye nyumba na kaleta mpangaji mpya. Mwenzangu sijui utaenda wapi.
Sasa jirani, mmeshindwa kunitetea kwa baba mwenye nyumba wakati anatoa hivi vitu, walau anisikilizie kwa siku nilizomuomba.
Nikutetee kwa miezi 7 unaokaa hapa yote bure, nikutetee mimi? Mimi ndo nilokupangisha. We baba samahani. Tena unitue mtoto wa watu. Huna hata aibu maskini ya Mungu. Sijui utaenda wapi na hivyo vitu.
ila hata kama alikuwa anajiuza kustahili haya, oh sawa, amempa na majina mnamwita malaya. Ila hata kama alikuwa anajiuza kustahili haya, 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 haya makubwa sana kwake. Oh, haya, haya.
Basi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Kama inawezekana niweze kuchukua vitu vyangu nihifadhi ndani kwako wakati naendelea kuhangaikia wapi pa kuelekea sasa hivi.
Mimi niviweke hivyo vyombo ndani kwangu? Kwa azi gani hivyo vyombo? Yaani hapo hata ukiviweka hapo mwizi aibu. Kwa kitu kikubwa gani hapo mpaka niviweke ndani kwangu? Ndani kwangu sitaki kunguni. Tafuta pa kuvipeleka.
Ni kwa siku moja tu. Mimi ikifika jioni nitakuja kuvichukua.
Kaka, elewa, huko ulipotoka ndio upeleke vyombo vyako. Mimi ndani kwangu sitaki uchafu. Kwani hapo hujaelewa nini? Pole bwana. Pole ndugu yangu, pole sana. Mungu akuongoze.
Oh, nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Ah, Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi?
Ah, yani unatia mpaka aibu ndugu yangu, maskini ya Mungu. Kunguni yote hao.
Hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Kazi ni hali so shwari, nimetimuliwa. Mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa. Kazi ni hali so shwari, nimetimuliwa. Mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa. Ugumu wa maisha ndo nasababisha tunadhalilika. Hata hivyo nipo tayari, nimejitoa kupona au kuzikwa. Ugumu wa maisha unasababisha tunadhalilika. Hata hivyo
Pole jirani.
nimejitoa kupona au kuzikwa. Umasikini, yeah, yeah, yeah. Utaisha lini? Yeah, yeah, yeah. Umasikini, yeah, yeah. Kwani nimeandikiwa mimi, yeah, yeah, yeah.
Vipi hapa?
Ndio mzee wangu, nimefika nyumbani pale afu nimekuta vitu vyangu hivi hapa vimetolewa nje, na nimejaribu kuwaulizia majirani wakaniambia wewe ndio umevitoa. Kwa hiyo nikaona ni busara nije kwako tuweze kuzungumza, pengine muda ule hukunielewa. Mimi nahitaji siku tatu tu mzee wangu, yaani siku tatu ili niweze kukaa pale wakati nakutafutia kodi yako, na imani nitaipata. Nakuomba.
Sasa kijana, umeshindwa kunilipa pesa yangu ndani ya miezi 7, utaweza hizo siku 3?
Sahihi, mimi najua, lakini basi nilikuwa naomba unipe hata wiki moja niweze kujihifadhi hapa nyumbani kwako.
Sikia, mimi pale nishakutoa na nishaweka mpangaji mwingine tayari, nishapangisha.
Babe, umechukua muda mrefu sana.
Yes baby. Si nilikuwa naongea na huyu puuzi huyu.
Diana, bro, si mke wangu huyu.
Sasa kama mke wako mimi nikusaidie nini?
Diana, kwa haya ndio malipo yangu, si ndio? Kwa wakati ugomvi wote unaendelea nyumbani ulikuwa ukinisaliti na baba mwenye nyumba. Brother, sawa, sina hela ya kulipa kodi kwenye nyumba yako, lakini huyu ni mke wangu.
Yaani sio mke wako tu. Ukiwa una pesa nitatembea hata na mama yako mzazi.
Basi sawa, mimi sina uwezo wa kulipia kodi kwenye nyumba yako. Nilikuwa naomba kama inawezekana uniachie mke wangu basi. Brother, niachie mke wangu basi.
Mtoto amedata na soga zangu. Balenciaga. Aga.
Babe, tuondoke.
Tafuta pesa kijana. Alafu sikia, toa uchafu wako hapa, sitaki nikuone, sawa? Na usije ukagonga tena geti. Ondoka.
Nani atasimamia haki? Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Nani atafuta chozi? Nani atasimamia haki?
Diana, Diana.
Moyo una machozi, haki tatolewa wapi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi, nimeandamwa na mikosi, hivi ni kweli au nipo kwenye njozi? Kazi ni hali so shwari, nimetimuliwa. Mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa. Kazi ni hali so shwari, nimetimuliwa. Mdogo wangu kutwa mitaani ananunuliwa. Ugumu wa maisha ndo nasababisha tunadhalilika. Hata hivyo nipo tayari, nimejitoa kupona au kuzikwa. Ugumu wa maisha unasababisha tunadhalilika. Hata hivyo nipo tayari, nimejitoa kupona au kuzikwa. Umasikini, yeah, yeah, yeah.
Lini? Yeah, yeah, yeah. Umasikini, yeah, yeah. Kwani nimeandikiwa mimi, yeah, yeah, yeah. Mm-hmm. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Katika hii dunia omba ukose vyote ila upate amani. Moyo ninaumia akila niendapo minakosa amani. Watu wanatutania, wanatucheka, wakututetea ni nani? Walai nimepania nikiwa kama totanijua mi nani. Sawa mmempa na majina
Mambo
Poa vipi?
nzuri. Samahani kaka yangu, ile siku ulikuwa na hasira sana, nilishindwa kukuomba samahani. Naomba unisamehe sana.
Tushazoea. Matajiri ndo mlivyo. Unaweza tu ukamfanya chochote maskini kwa kuwa hana pa kulilia wala kukimbilia wala kudai haki zake.
Hapana kaka yangu, usiseme hivyo, haikuwa kusudi, ni bahati mbaya tu.
Bora ujichenge tu uishie uondoke zako.
unasababisha tunadhalilika, eh. Hata hivyo nipo tayari, nimejitoa kupona au kuzikwa. Umasikini, yeah, yeah, yeah. Utaisha lini? Yeah, yeah, yeah. Umasikini, yeah, yeah. Kwani nimeandikiwa mimi, yeah, yeah.
Chioma, uko poa?
Niko sawa kabisa. Sasa kwako?
Fresh uonekane siku hizi mshikaji wangu.
Mi nipo
Pendeza.
kawaida.
Ila na uzuri nao pia unachangia unajua.
Amna.
Sawa, sema nini? Unajua mimi siku zote naumiza sana akili yangu kuhusu wewe. Sidhani kama unalitambua hilo. Chioma, wewe ni mwanamke ambaye unahitaji nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Sikufichi. Kuna muda nakuwa nawaza sana. Naumiza sana kichwa. Utawezaje kuja kwenye moyo wangu? Nakupenda sana Chioma.
Lakini Tom, haujaacha tu mambo yako.
Asa nitaachaje? Na kwa nini niache? Au ni makosa kueleza hisia zangu kwako?
Hapana, sio vibaya, lakini mi kwa sasa na mambo mengi na ndio maana sitaki kabisa kujihusisha na mapenzi.
Hayo mambo yapo, sawa, lakini pia mapenzi yana nafasi yake. Mimi sidhani kama utaingia kwenye mapenzi utashindwa kufanya mambo yako. Hata mimi pia nina mambo mengi, lakini moyo wangu mimi unahangaika kuhusu wewe.
Naelewa Tom, lakini nipe nafasi kidogo, nitakupa jibu lako. Na kwa sasa hivi nina haraka kidogo, tutaonana.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda ah.
Karibu sana ndugu yangu. Mimi hapa ndo ninapoishi kama nilivyokuelekeza. Kwa sasa hivi mimi naishi mwenyewe hapa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho unapitia changamoto, tutakuwa wote hapa. Kwa hiyo jisikie upo huru, jisikie kama upo sehemu nyingine.
Sasa mimi nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana kwa kuwa umenisaidia katika kipindi kigumu sana. Yaani hichi ni kipindi ambacho nilikuwa sijui naweza nikapata wapi msaada. Yaani kwa majanga nilokutana nao kwa kipindi hichi ndugu yangu. Umenisaidia parefu sana. Mungu akusaidie sana.
Haina shida, usijali. Unajua si ni vijana. Sawa, kwa hiyo mimi siwezi kuona kijana mwenzangu unapita njia ambayo sio sahihi, alafu nikuangalie tu. Itakuwa sio utamaduni wa nchi yetu. Pia jisikie kama nyumbani na Na furaha yangu kwa sababu unajua kabisa wewe, yani wewe ni ndugu yangu wa karibu. Tumesoma wote, tumetoka wote kijiji kimoja. Kwa hiyo sitokuwa na mashaka sana labda ya kuwa na wasiwasi na wewe. Hapana, wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo jisikie kama upo sehemu nyingine.
Mungu pekee tu ndo anajua hicho alichokifanya dhidi ya maisha yangu. Ni msaada mkubwa sana ambao kwako unaweza ukaona kuwa umenisaidia kitu kidogo, lakini umenisaidia kitu kikubwa sana. Nashukuru sana, yani sana, sijui hata nisemeje, yani zaidi ya sana sana ndugu yangu. Na nitahakikisha nakulipa imani.
Basi haina shida ndugu yangu. Kama nilivyokuambia, kubwa ni uaminifu tu. Kwa hiyo jisikie huru. Kuna nguo pale, ngoja nikupatie at least kidogo ubadilishe badilishe muonekano.
Haina noma kaka, nashukuru sana.
Basi sawa, ngoja nikupe. Hizi nguo bwana utavaa hizi kidogo.
Nashukuru sana kaka. Nashukuru sana ndugu yangu. Basi na mimi nivae basi nionekane kama mtu eh.
Usijali. Hizo zipo nyingi nyingi. Siku ukijisikia wewe, nguo zangu mimi ziko pale kabatini. Siku ukijisikia unachukua tu vaa, kuwa huru yani, usijali wala.
Nashukuru sana.
Kama unahisi kabisa kuna nguo ambayo inakufiti, wewe chukua vaa.
Haina shida. Basi itabidi kwanza niogeoge kwanza na mimi ndo kidogo leo nipendeze kidogo walau.
Basi sawa, ingia bafuni hapo, utajimwagia, baada hapo utabadilisha.
Haina shida.
Kuwa huru ndugu yangu. Poa. Poa ofisa.
Vipi kaka?
Fresh inakuwaje?
Safi tu za kwako.
Shwari za asubuhi.
Namshukuru Mungu.
Sasa mimi nachomoka mara moja. Kuna sehemu naelekea hivi. Nahisi mida mida hivi nitageuka. Sema kuna kihela hiki utaishi nacho basi.
Haina noma kaka, nashukuru sana.
Au sio?
Kuna issue ya yule jamaa ambao tulizungumza jana kuhusu kazi. Vipi, ulifanikiwa?
Yule jamaa niliongea naye na kila kitu kipo fresh. Na pia huko ninapoelekea nitapitia ofisini kwake ili nipate uhakika zaidi. Na imani nitakaporudi nitakupa majibu sahihi. Ila kila kitu kipo fresh.
Nitashukuru sana ndugu yangu. Kwa sababu mwenyewe nikiweza kupata kazi nikaanza kufanya walau hata mazingira ya kuungaunga tutakuwa tunaweza kuya clear ndugu yangu. Kwa Mungu akubariki sana, pia Mungu akuongoze kuendako akujalie wepesi bwana, hilo jambo liweze kufanikiwa.
Yeah. Usijali, kuwa na amani mwanangu. Mimi napambana kwa sababu yako. Kwa hiyo wewe usiwaze kitu chochote. Yaani kuwa free.
Basi sawa kaka.
Fresh basi mida.
Kila la heri bwana. Hapo. Ya kwanza mimi niumalizie kwanza.
Ah, hili jua la utosi linaunguza hadi kwenye ngozi.
Unafuga nyani ili uje uvune mabua.
Ni muhimu sana usisahau.
Siwezi kumpoteza Chioma kwa sababu ya mpumbavu mmoja.